Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Kajala Masanja katika muonekano fulani hivi kama kawaida yake, majimjim kama yote kila siku. Wanakwambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uzingatie sana wewe kama binadamu anayeishi na kupumua ni mazoezi. Si mazoezi mpaka uumwe. Si mazoezi mpaka ufanye nini. Kila siku lazima utenge muda wako kidogo wa kufanya mazoezi kwa afya. Kufanya mazoezi kwa afya. Magonjwa madogo madogo kama homa, mafua, nini, malaria hizi zinakuwa zinapita mbali kwa sababu mwili wako unatengeneza immunity safi za kutosha na zile za kuweza kupambana na magonjwa madogo madogo. Kwa magonjwa yanakuwa yapo. Kajala Masanja anasema yeye afanye gym ili kukata, afanye gym ili kutengeneza sijui kamwili kawe kadogo, afanye gym kukonda, afanye gym kufanyaje. Yeye anachokifanya ni kwamba anafanya gym ili mwili wake kuwa stable. Yaani anafanya gym ili mwili wake uweze kuimarika na uweze kuepukana na vitu vidogo vidogo ambavyo havina sababu ya msingi. Ukifanya mazoezi unakuwa umeepuka mambo mengi sana. Magonjwa mbalimbali ambayo yangejitokeza kwa mbeleni, visukari, sijui manini, unakuwa unaepuka sana kwa sababu ya kufanya mazoezi. So Kajala yeye anasema afanye mazoezi kupungua, afanye mazoezi kufanyaje, ila anafanya mazoezi kumaintainisha mwili wake. Kuja hapa na kuposti picha kama sita, alafu nakuja na kusema kwamba a good life need some bad days, kwamba bwana maisha mazuri siku zote waga anahitaji siku mbaya. Unaona bwana, kwamba bwana siku zote maisha mazuri waga anahitaji maisha mazuri yanahitaji siku mbaya. Huwezi ukawa na maisha mazuri tu alafu wewe kwako kukawa hakuna siku mbaya. Hata kina Bakhresa hao siku mbaya kwao ni zile ambazo biashara imeenda hovyo. Kuna makampuni labda amefanya kitu fulani, ameleta ushindani katika business, kitu ambacho alikuwa hajaplani, kampuni imekula hasara fulani, kunakuwa na siku mbaya fulani tu. Kwa hata kama uwe na pesa vipi. Yakaja akasema kwa hiyo tukusaidieje Kajala? Yakaja akasema acha wivu tukusaidie wewe unayemfuatilia Kajala Masanja kwenye peji yake. Kwa sasa kwamba da wakubwa na faidi. Akaja akasema kijana wacha tamaa. Kwa sasa kwamba sijaona hata siku moja ukiwa umevaa kiheshima du. Anasema hivi kweli una wazazi wa kiroho wewe kweli? Mwingine pia akaja akasema kwamba crown ulipewa wakati unasepa. Kwamba crown ulipewa wakati unasepa, ukamwachia Konde ila renji ukuacha. Anasema ama kweli wewe ulirudi kwa jeshi kwa maslahi yako binafsi, boya wewe. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, kwa mnataka jamani aende gym, aende gym na masuti. Akaja akasema yani na gym yake ni ya kuonesha tumbo lake tu, anaenda kupiga picha tu yani. Anasema kwamba ni mkubwa lakini hajiheshimu. Akaja akasema pia kwamba ameachwa kusema na wazazi wake, uje umseme wewe utaweza. Mwingine akaja akasema kwa hiyo mtoto Paula ndio kawa mpiga picha wako. Akaja akasema kwamba wewe mwanamke ni mzuri sana ise. Kwa sababu kwamba hivi na wewe huna picha zingine za kurusha zaidi ya hizi hizi kila siku unaboa. Mwingine akaja akasema looking so good. Kwa sababu kwamba no matter what you're so nice. Kwa sababu kwamba she smile but she is broke. Please can someone help this lady. Mwingine akaja akasema kwamba hamkutani hata gym na Harmonize kwa bahati mbaya, au kila mtu ana chimbo lake nini? Akaja akasema kwamba mama mzee katika ubora wake wa kuweka viungo uchi. Anasema kwamba hongera sana, ila Konde kwako basi tena hawezi kukurudia kamwe. Mwingine tena akaja akasema kwamba anasema Kajala Masanja, mtu akikuona kwenye picha au kwa mbali unaonekana kama vile wewe ni bonge la pisi. Sasa kusogelee karibu wi bibi kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ni mwendo wa gym tu, hakuna namna. Sasa kwamba Kajala Masanja wewe umeisha zeeka, achia kina Paula hayo mambo ya mitandaoni. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe unaendaga gym kupiga picha, kweli kazi unayo aisee. Yakaja akasema kwamba ushaiva, omba mechi na Mandonga. Kwamba bwana kama ni gym kashaiva.
Eti Aisha Iva aombe mechi na Mandonga. Kwa sababu kwamba wewe umemwacha Konde ukiwa kwamba wewe umeacha Konde akiwa amechanganyikiwa, mtafute umpe monthly advice. Mwingine akaja akasema kwani utaenda gym mpaka lini? Uoni watoto wanapendwa na matajiri bila hata kwenda gym? Tulia wewe. Sasa kwamba hebu achana na umbea. Mwingine akaja pia akasemaje? Mwingine akaja akasema picha zako unazoposti kila siku sio nzuri bwana, kama wenzako akina Gigy Money na Wema Sepetu na kuendelea. Kwa sababu kwamba I'm proud of you Kajala Masanja, ma influencer. Akaja akasema kwamba Kajala Masanja kama malaika. Kwa sababu kwamba msiweke mate tena. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba huna baya bosi wangu, hakuna mbambamba. Anasema kanuni ndio ile ile tu. Mwingine pia akaja pia akasemaje huyu? Anasema Kajala Masanja, ninachokijua mimi ni kukupenda tu. I love you my superwoman. Kwa sababu kwamba gym imekuridhisha mpaka naogopa. Mwingine pia akaja akasema kwamba do Kajala Masanja uko wa moto. Mwingine pia akaja akasemaje, za ndani kabisa kasha rudiana na mwamba ndo hivyo tu. Bado anaendelea kuficha ficha, lakini suni wataweka wazi. Habeti za ndani kabisa ni kwamba Kajala Masanja kasharudiana na Harmonize, ni wanaficha ficha tu. Lakini suni wataweka wazi. Haiwezi katokea hiyo. Kwa sababu Kajala Masanja sasa hivi inavyoonekana ni kwamba alijuta sana kurudiana na Harmonize. Sijui alipigwa na kitu gani kizito ambacho kikamfanya ajute, lakini ndo hivyo, mwanadada huyu anajuta sana kurudiana na Harmonize. Subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Ciao.